Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad alladhi ballagha risalata rabbih wa adda amanatahu wa nasaha ummatahu wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihudahu waqtafa atharahu wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika Uislamu, katika aqida, aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqidatu salaf salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwanza kabisa napenda niwashukuruni nyote, lakini pia nihusishe shukurani kwa uongozi wa msikiti huu uliofikiria eti na mimi nije kufanya muhadhara katika msikiti huu mtukufu, msikiti muhimu mtaani. Tulipowasiliana na wajina wangu al-akh Hamid Abdurrahman, nilikuwa sehemu ya kijijini huko, mtandao unayumba, tukawa hatusikilizani, ikiwa kila mmoja akawa anakisia kwamba labda kasema hivi na labda kasema hivi hivi. Mpaka sasa hivi nilihifadhi tu kwamba anasema Suratul Fatiha, Suratul Fatiha, wala sijajua alikuwa anakusudia nini Suratul Fatiha, fadhila zake, majina yake, lini imeteremka, imeteremkia wapi. Lakini nimezungumza na baadhi waumini hapa, wananambia kwamba kilichokusudiwa mimi nizungumzie fadhila na utukufu na umuhimu wa Suratul Fatiha, fadhila na utukufu na umuhimu wa Suratul Fatiha. Kusema kweli, sura yenyewe aya zake ni 7, ila uzito wake ni mkubwa mkubwa sana, unanipita mimi kutakiwa niizungumzie fadhila zake, kwa sababu Mimi ili niweze kuzungumzia fadhila za Surati al-Fatiha ninahitaji niboreshwe zaidi ya hivi nilivyo hivi sasa. Mungu aniboreshe, anitupie nuru katika moyo wangu na akikunjue kifua changu, pia aufungue ulimi wangu niweze kuzungumzia sura kubwa kama hii. Kubwa sana, lakini ukiitazama aya zake ni 7, lakini sura yenyewe ni kubwa mno. Kwa hiyo palihitaji mimi mwenyewe niboreshwe niweze kuzungumza maneno nurania, lakini pia na nyie mnaonisikiliza naamini hivyo hivyo mnahitaji Mungu awaboreshe muwe zaidi ya hivi mlivyo sasa, ili kama nitazungumza kilivyo basi na nyinyi myapate kama ilivyo. Kwani hii sura miongoni mwa majina yake inaitwa Suratu Salah, As-Salah, inaitwa As-Salah, inaitwa pia Ummul Kitab, pia inaitwa Al-Fatiha. Ina majina zaidi ya 12. Inaitwa Al-Mathani. Yaani majina yake ukifungua vitabu huko ukirejea utakuta majina 12, wengine wanahitaja kuwa ina majina 20 na. Kwa hiyo ni sura adhim kweli kweli. Sasa sikusudii wajina wangu akaichagua hii na akanichagulia mie, amekusudia nini au dhana yake ni ipi? Lakini tumeambiwa na tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba mtu akikudhania vyema na wewe mwenyewe unajijua sivyo ulivyo hivyo anavyokudhania yeye, muombe Mungu akujalie uwe kama vile anavyokudhania, ingawa hivyo sasa hivi hauko kama vile anavyokudhania. Wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo kwa Mungu si zito kunijalia ghafla nikawa kama vile anavyonidhania, kumbe sivyo nilivyo. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kanijalia eti ninaweza kuzungumza kuhusu Surati al-Fatiha, basi mnamuomba Mungu anijalie kama anavyodhania yule bwana. Lakini kabla ya hapo natangaza rasmi, sikuwa na uwezo na wala sina uwezo wa kuizungumzia hasa Surati al-Fatiha, kwa sababu mimi katika kuhangaika kwangu kutizama tizama vitabu nimewahi kukuta maneno yameandikwa na maimamu wakubwa, mujalladi mzima mzima unaozungumzia tu Surati al-Fatiha, volume nzima nzima ya kitabu kikubwa Surati al-Fatiha tu, lakini maelezo yanayoelezwa kwamba maana ya Qur'ani mwanzo mpaka mwisho inapatikana ndani ya Surati al-Fatiha. Sasa kweli saa moja au saa moja na nusu mimi naweza nikasema maneno yanayohusu Surati al-Fatiha kwa wakati mfupi kama huu?
Lakini nyinyi mnaweza mkasikiliza maneno hayo na mkayazingatia kwa wakati mfupi kama huo. Lakini hilo kwa Mwenyezi Mungu linawezekana sana, akatupa hivyo anavyoweza mwenyewe kutupa. Hii sura ni maarufu kwetu, tunaita Suratul Hamd, na miongoni mwa majina yake Suratul Hamd, alhamdulillah. Mimi nimekaa na baadhi ya washekhe zangu, wamewahi kunisimulia kwamba yuko mwanachuoni mmoja wa zama za zamani zilizopita, aliwahi kuambia wanafunzi wake kwamba kesho nitakupeni tamko, nitakufundisheni tamko la kumshukuru Mwenyezi Mungu ambalo hakuna aliyeweza kumshukuru Mungu zaidi kuliko kutumia tamko hilo, tamko kubwa kweli kweli. Kwa hiyo jiandaeni, kesho nitakupeni. Wanafunzi kwa wanavyomjua shekhe wao, wingi wa ilmu yake na alivyotabahar, kila mwanafunzi aliandaa wino wa kutosha na makaratasi ya kutosha, wakidhania kwamba watafanya kazi ya kuandika na itachukua muda mrefu kweli kweli, na wataondoka pale na asfar, yani majitabu makubwa yanayozungumzia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ilipofika ahadi, shekhe amekutana na wanafunzi wake, wakakaa kama hivi tulivyokaa. Wanafunzi wako katika istidadi, katika maandalizi tamu yaliyokamilika kupokea shukura za Mwenyezi Mungu anavyotakiwa ashukuriwe. Alipokaa akasema, jamani, hakuna tamko la kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Hilo ndiyo tamko, hakuna tamko zaidi ya hilo, kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Kumbe hii sura imeitwa Suratul Hamd ili Mungu atufundishe kwamba tunapotaka kumshukuru basi tutumie tamko hili la alhamdulillahi rabbil alamin. Huyu mwanachuoni mpaka kafika kuyasema hayo na akafanya hivyo yeye na wanafunzi wake. Kwa sababu gani? Walivyomfuatilia wakakuta kwamba yule mwanachuoni amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema subhanaka, Mtume amesema subhanaka la nuhsi thanaan alayka, utakaso wako Mwenyezi Mungu umetakasika, sisi viumbe wako hatuwezi tukadhibiti namna ya kukusifu wewe na kukushukuru wewe. Subhanak la nuhsi thanaan alayka anta Kama athnaita ala nafsik, wewe ni kama vile ulivyojisifu wewe mwenyewe na ukatamka wewe mwenyewe neno la shukra, lile ulilolitamka wewe mwenyewe na kujisifu mwenyewe, hilo ndilo ambalo sisi tunasafiri nalo. Anta kama athnaita ala nafsik falaka alhamdu hatta tarda, shukrani ni zako wewe tu, zimiminike mpaka pale utaporidhika. Walakal hamdu idha radita, na shukrani ni zako wewe tu pale utaporidhia. Kwa hiyo neno hili la alhamdu na sura hii kupata jina hili kuwa ni Suratul Hamd, maana yake Mungu anatuelekeza kwamba yeye anataka kusifiwa na anataka kushukuriwa, lakini kama atakuachieni nyinyi mubuni namna ya kumsifu na namna ya kumshukuru hamtoweza. Akaamua awagomboe, awawekeeni tamko na iwe ni sura, na sura hiyo iwe ndiyo kiini cha ibada yenu ya kumwabudu Mungu, Suratul Hamd ambayo inaitwa Suratul Fatiha, ambayo inaitwa Ummul Kitab, ambayo inaitwa Al-Mathani, inaitwa Subhanaka la nuhsi thanaan alayka anta kama athnaita ala nafsik falakal hamdu hatta tarda walakal hamdu idha radit. Tumesema sura hii miongoni mwa majina yake inaitwa As-Sala, sala. Hii Suratul Fatiha inaitwa As-Sala. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna hadithi Al-Qudsi aliyoipokea Mtume an Rabbihi azza wa jal inayosema qasamtu as-salata baini wa baina abdi wa liabdi ma sa'al, nimeigawa as-sala. As-sala maana nimeigawa Suratul Fatiha. Kwa hiyo Mungu mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal ndiyo ameiita sura hii kuwa ni as-sala, sala, dua, hamd, shukr. Nimeigawa hii Suratul Fatiha baina yangu na baina ya mja wangu, na mja wangu atapata lile analolitaka kupitia katika sura hii. Hadithi mkiifuatilia mtaipata huko zinakopatikana hadithi kama hizi, lakini kwa wale wasomi wakamtizame Ibn Jarir at-Tabari alipoizungumzia hii Suratul Fatiha katika tafsiri yake. Pia inaitwa Suratul Hamdi, sura ya shukurani, kama nilivyotangulia kusema, sura ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu inaanza kwa maneno ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lakini pia sura hii inaitwa Alwaqiya, Alwafia, Inaitwa Alwafia, ni sura toshelezi, sura inayotosheleza. Kwa nini? Liannaha la tatanassaf, ni sura ambayo huwezi ukaisoma nusu nusu, ambapo sura zilizobakia zote kuanzia Surati al-Baqara mpaka Qul a'udhu birabbin nas unaweza ukasoma katika rakaa ya kwanza baada surati al-Fatiha, ukasoma nusu ya sura yoyote ile, na rakaa ya pili ukasoma nusu ya pili, lakini huwezi ukaja ukasoma surati al-Fatiha nusu katika rakaa ya kwanza alafu nusu ya pili katika rakaa mbili. Matokeo itakuwa sala kisomo batil na sala batil. Ili sala yako iwe nzima, unatakiwa usome surati al-Fatiha kamilatan, ili hali ikiwa kamili. Kwa hiyo la tatanassafu, haiwi nusu nusu. Sura nyingine unaweza ukasoma nusu nusu. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ukarukui, ukasujudi, ukarudi itidali, ukafanyaje, ukaanza tena nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Unaweza ukasema inna a'tainaka al-kauthar, Allahu akbar, ukarukui, ukasujudi, ukarudi tena, lakini baadaye ukaja fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, sala yako nzima. Lakini huwezi ukasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, alafu ukasema Allahu akbar, ukarukui, alafu baadaye urudi uje kusoma arrahmanir rahim maliki yaumiddin mpaka waladhdallin. Sala itakuwa kisomo hicho batil na sala yenyewe hukuipata. Kwa hiyo ni sura alwafia, sura inayotosha, kwa maana kwamba isomwe yote. Unaona, ni sura inayotakiwa isomwe yote. Hapa naomba nizungumze maneno kidogo. Inaposema inatakiwa isomwe yote, maana yake ni kwamba huwezi hii ukaisoma yote wewe mwenyewe. Hii inabidi lazima tujifunze, tusomeshwe, kwa maana tukubali kukaa mbele ya walimu watufundishe sura hii ili tuweze kuisoma yote. Sababu naomba nitanabahishe hapa, unaweza ukasoma wewe lakini ukaja ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, ghairi almaghdubi alaihim waladdallin. Jamani, ukisema waladdallin hujaisoma yote, maana kuna vitu umeacha. Umeacha mada yenye haraka saba, wewe umefanya haraka mbili kwenye Suratul Fatiha, utakuwa hukuisoma yote, wabitali itakuwa batil, hujasoma Suratul Fatiha. Na ikiwa unawasalisha watu au unasali mwenyewe, sala yako itakuwa picha tu, lakini sala yenyewe haipo, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la salata liman lam yaqra bi ummi alkitab, hakuna sala inayosihi kwa mtu ambaye hakusoma ummul kitab, yani Suratul Fatiha. Ummul kitab, mama wa kitabu. Miongoni mwa majina yake ni ummul kitab, kama vile ummul qura, mama wa mji wa miji. Mama wa miji ni Makka. Ummu Khurasan, Khurasani mji katika miji ya Faris. Mji wake mkuu kwa wakati huo unaitwa Marwi. Kwa hiyo Marwi ndiyo Ummu Khurasan, mama wa Khurasan. Kwa hiyo mama wa Qur'ani, kwa maana ya kwamba chimbuko la Qur'ani lote linatoka wapi? Kwenye Suratul Fatiha. Kwa hiyo naomba tuchukue tahadhari za makusudi kuhakikisha tunapotoka katika majumba yetu tunakusudia kwenda kuswali msikitini, au unaswali hata nyumbani kwako ikiwa una dharura ya kuswali nyumbani kwako, uhakikishe unayo Suratul Fatiha kamilatan. Na hii haipatikani kwa kutamani. Suratul Fatiha haipatikani kwa kutamani, pia haipatikani kwa mazoea. Yaani umezoea, unawasikia watu wanaimba na wewe unaimba. Hapana. Kwa sababu haikupatikana katika njia hiyo hata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wa innaka latulaqal qur'ana min ladun hakimin alim, wewe unapewa Qur'ani, unaipokea kutoka kwa mwenyewe Al-Hakim Al-Alim. Kwa hiyo Qur'ani inapatikana kwa talaki, kwa kupokea. Naomba na nakumbusha kwamba jamani, mtu tukiwa sisi sote au baadhi yetu hatujapata kupokea Qur'ani, twende tukaipokee. Wapi? Kutoka kwa walimu mahiri wanaoweza wakatupa tukaipokea. Walimu mahiri. Na katika nchi yetu na mji wetu na hapa tulipo mimi na nyinyi, hatuna udhuru wa kusema nitampata wapi wa kunipa Qur'ani. Waalim waliobobea tunao. Kila ukenda hatua 10 unamkuta mwalimu aliyebobea anayeweza kukupa Qur'ani ukaipokea. Kwa hiyo hii Qur'ani tuliyoizoea na Suratul Fatiha tuliyoizoea na tunayo na tunaitamka tamka, naomba twende tukaihakiki. Ikiwa ya dunia kila mwaka tunatakiwa na kunatangaziwa tukahakiki vitambulisho vyetu vya kupigia kura, tukahakiki ili uwe mpiga kura halali ikifikia wakati wa kupiga kura. Tunatakiwa wakati mwingine tukahakiki vitambulisho vyetu vya NIDA kule NIDA, ili unapotakiwa kuthibitisha uraia wako, kitambulisho chako kile kiwe kitambulisho halali, basi huku kwenda kuhakiki Suratul Fatiha, kuihakiki kwamba ndio yenyewe, ni wajibu wa kila wakati, ni wajibu wa kila wakati na kwa kila mtu mkubwa na mdogo, ukaihakiki. Na mashekhe waalimu wa kutuhakikia sura yetu wapo, kwa sababu sisi humu tunasali katika taratibu zetu za kusali. Wakati mwingine imamu akimaliza hapa akitoa salamu, aliyechelewa si anamfata yoyote aliyemkuta ili apate swala ya jamaa inavyotakiwa. Yeyote unayemkuta ukimwona ujiunge naye, isiyo unamchungilia kuona kwamba huyu anayo huyu au hana hii Suratul Fatiha. Unaona hivyo? Kwa sababu pengine siku nyingine uliwahi kumsikia anasoma Suratul Fatiha jahran kwa sauti, ukazisikia hizo corrugation tairi na nani springi zinavyojipiga kwenye corrugation huko. Unaona hivyo? Sasa huyu ni mfate huyu. Unarudia kutafuta kwenda kutafuta udhu mara ya pili.
Ili usimuudhi. Ukija tena unamkuta kashamaliza, basi unafunga swala yako ya peke yako ili asikuelewe vibaya. Hatutakiwi tuishi katika muhali muhali, tuishi kwa kuaminiana, kwa maana kwamba huyu Muislamu mwenzangu yuko msikitini, mimi nimechelewa masbuk, na madhahibi nyingine zinasema unamfuata huyu, ndio madhahabi yetu, unamfuata, basi umfuate ukiwa huna wasiwasi na Suratul Fatiha yake. Lakini ikiwa unamfuata huku una wasiwasi na Suratul Fatiha yake, pana sala tena hapo? Na hakuna kitu ambacho kinatakiwa tuhakikishe kiko kizima kama sala zetu, kwa sababu kitu cha kwanza kabisa atachoulizwa mtu kabrini, ukishalazwa pale, utaulizwa kuhusu sala, ipo au sio bwana? Na sala kuwepo kwake kuna tawakafu na uwepo wa Suratul Fatiha kamili nzima iliyopata haki zake na mustahakati zake. Kuna haki zake na mustahakati zake, zikikosekana ndo hakuna jambo hapo. Kwa hiyo naomba mimi naishi Tandika kule miaka ya 80, niliporudi kutoka masomoni huko nje, basi ninao wazee wangu pale msikitini, nawajua na nawasikiaga wakisoma wakiwa peka yao, unaona hivyo. Lakini mwingine unamsikia wakati yeye ndo muadhini pale msikitini, lakini wakati anaposoma ile Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tama, anaisoma kwa sauti ile, wassalati alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila, mpaka mwisho. Sasa zile korogation unazosikia unasema hii ndo hivi, Surati Fatiha ikoje? Unajiuliza mtu. Sasa nikaona hapa nishauriane na wazee wangu bilhikmati walmau'izati alhasana. Nikasema wazee, najua nyinyi mmeshafanya kazi bandarini huko, na miaka hiyo mmekuwa hivyo mlivyokuwa, kila mmoja na makuzi yake, na mimi nilikuwa na makuzi yangu. Sasa ninavyoona, ninawashauri hii Suratul Fatiha hii, ima tushauriane namna gani tutakuwa nayo kwa uhakika wake. Vipi mwana wetu asema, anawaambia jamaa, na wasiwasi nayo, ndio yenyewe. Tufanye uhakiki, hiyo mlionayo ndio yenyewe. Ikabidi wenyewe wakaamua basi tuweke mwalimu, hatuseme maana haina haja ya interview, tufanye interview hiyo ni kufedheheshana hiyo. Moja kwa moja tumweke mwalimu kwa ajili ya Suratul Fatiha tu. Tukamweka mwalimu mmoja anaitwa marehemu rahmatullahi alayhi, alikuwa anatusaidia kusalisha salisha pale msikitini, anaitwa Sheikh Jumane Nguba, mtu wa Rufiji huko. Yeye sauti yake na lafdhi yake katika Suratul Fatiha ilikuwa imewapendeza wote pale msikitini. Kwa hiyo tulikuwa tunamtanguliza kwa sababu ya sauti yake na ule ufasaha wake. Unaona? Yeye tukakubaliana awe ndo mwalimu wa kuhakiki ile Suratul Fatiha ndani ya msikiti wetu kwa wazee wetu, lakini pia kwa kustiriana. Tukatenga watoto wadogo hawa wanaoanza kubaleghe, hawa hawaruhusiwi kuwepo katika darasa ile, kwa sababu wataanza kucheka cheka, kuwacheka cheka wazee wao, alafu itakuwa sababu pengine baadaye warogwe tawaumiza watoto wa watu bure. Kwa hiyo wazee tukawaweka peka yao, Kwa ajili ya kuhakiki Suratul Fatiha waisome vizuri. Wengine walikuwa na insafu, walikubali baadaye kwamba kumbe hivyo tulivyokuwa tunaisoma nani, kwa sababu nini? Wao ni maamuma, na maamuma Suratul Fatiha anaisoma kwa sauti ya chini, haisikiki. Lakini hatimaye walikubali kwamba walivyoinukuu walinukuu vibaya huko walikoinukuu. Hatimaye wengine wamekufa na ili hali wakiwa wanaweza kidogo kumuiga yule imamu alivyokuwa akisoma. Sasa hilo nalo nalishauri hata hapa pakawepo na darsa ya kiutu uzima ya wazee tu hiyo, wasiwepo watoto wadogo. Na watoto wadogo vijana na wao na darsa yao upande wao, unaona hiyo? Kwa sababu vijana ndio tunaowatarajia wawe maimamu wa kesho, na hawa wazee ndio tunawatarajia wa kutuzingua. Unaona hivyo? Ile zinguo nalo akilisimamia mtu mzima inapendeza, hata uzito na mwenyewe psychologically unaona kwamba hapa nimepona, kuliko akisomea mtoto mdogo tu hivi nani. Sasa lakini hiyo Suratul Fatiha iwe Suratul Fatiha kweli. Kwa hiyo nashauri hivyo, hii Suratul Fatiha ni sura adhim, ni sura ambayo tusipoisoma mujawad, kwa sababu Qur'ani imetuambia, Mungu ametuambia warattilil Qur'ana tartila, warattilil Qur'ana tartila. Alafu nikwambie ni jambo lingine, Mungu ametuambia, Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isome, iratili Qur'ani, some Qur'ani kama ilivyo, ili iwezekane kuisoma Qur'ani kama ilivyo, ikiwemo na Suratul Fatiha, lazima umpate mwalimu ambaye baadhi ya utamkaji lazima mtazame machoni hivi, usitazame kwenye juzu. Kama utatazama kwenye juzu umeikosa. Lazima umtazame usoni, ule mdomo wake anavyokunja kunja katika kutamka baadhi ya herufi, lazima. Na ndio maana Qur'ani haitokuwa illa bitalaqi, kwa kuipokea mushafahatan. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in wameipokea Qur'ani kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mushafahatan, vile namna anavyoitamka. Lazima inafikia mahala utamke, mwanafunzi amtazame mwalimu usoni, mwalimu anavyokunja mdomo, ndo utaipata Qur'ani. Kama itakuwa umeinamia juzu na mwalimu anatamka na wewe unafata, hutofikia. Kama hili lilikuwa halijulikani, naomba lijulikane. Qur'ani hasa na hasa hii Suratul Fatiha ambayo ndiyo uti wa mgongo wa ibada yetu, lazima ipatikane katika misingi hiyo, ili tuweze kufanya mambo si kwa mazoea, ili mambo yawe kama yanavyotakiwa yawe. Kwa hiyo hili ninalihimiza, hili ninalikumbusha, ili Suratul Fatiha tuipate na sura nyingine na aya nyingine tuweze kuzipata. Lau kama tungalikuwa tunao muda tukaanza kusoma tafsiri ya sura hii, ambayo najua kwamba muda wa leo hautoshi, kesho hautoshi, kesho kutwa haitoshi na nini, unaona? Kwa sababu hapa tukianza bismillahir rahman, ile bismillahir rahmani arrahim itatupotezea muda hapa, hautoshi. Sawa sawa, mimi nimejiandaa au sikujiandaa, lakini bismillahir rahmanir rahim hii hapa iliyoko katika surati al-Fatiha Muda huu hautoshi, toka muda wa mwanzo tulipoanza mpaka hapo muda utapomalizikia kwa leo haitoshi. Lakini hiyo ni katika maani zilizo ndani ya Surat al-Fatiha na muunganiko uliopo katika Surat al-Fatiha baina ya bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, alafu ikarudia tena arrahmanir rahim. Yani simeanza bismillahi arrahmanir rahim, alafu alhamdulillahi rabbil alamin, imejikariri tena inasema arrahmani arrahim. Ile arrahmani rahim iliyoko katika bismillah ndio hii hii arrahmani rahim iliyoko katika alhamdulillah, au ni vitu viwili tofauti, au sura moja lakini maana tofauti? Yani matamko ni mamoja lakini maana kwa pale ilipokaa arrahmani rahim ni nyingine, na maana iliyopo arrahmani rahim hapa ilipokaa ndani ya alhamdulillah ni nyingine. Hayo pia yanahitaji muda, lakini kwenu ninachokiomba ni ile namna ya kuitamka ile Suratul Fatiha yenyewe. Unaona, tujitahidi kuitamka Suratul Fatiha kama ilivyoteremshwa. Hii sura hii, mimi juzi nilikuwa kijijini, kidole hichi mnachokiona hicho, nilikuwa ninakusanya majiti nichome moto shamba siku ya Jumatano, akanipiga nge tap, lakini ikawa sikujua kwamba ni nge, ila niliokuwa nao karibu akaniambia huyo, kwa hivyo unavyojihisi sasa ni nge huyo. Ila niliwahi nikasema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, lakini nikawahi nikasema bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin mpaka mwisho. Lakini nikawahi nikasema qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Unaona kilichotokea, kwa sababu tabia yake yule akikupiga hapa na mkono wote mpaka utaganda huko, lakini kilichotokea paka vimba hapa. Mungu akajalia sumu haikuendelea. Unaona imemalizika jana machungu. Unaona leo kidole changu kizima. Lakini jana nilikuwa siwezi kushika hata kuvua kofia, nilikuwa navulia mkono huu jana. Lakini leo hiyo ndio surati Al-Fatiha, yani zinguo kweli hivyo. Nikajizingua mwenyewe. Nimejizingua mwenyewe. Kusema kweli, kwa namna nilivyokuwa naumwa kwa kule kijijini, mtu yote angeniambia umeshapigwa hapo, kidogo ingaliingia moyoni hapa nishapigwa kweli. Na mimi nilimaliza sura zote hizo nikasema hapa kama nimepigwa ndio nimeshawahi. Ndio. Ala, sasa mie tena nivae hirizi mie. Na sura Al-Fatiha nimehifadhi afu navaa hirizi nakuja. Si mzigo huu. Sura Al-Fatiha, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas nayo. Alafu tena nivae hirizi. Aliandika sijui kati ya nini kati ya nini, kasoma. Unaona? Mazingira ya kule unaweza kusema hapa nimepigwa hapa. Nikasema hata mimi nishawahi hapa. Unaona? Kwa sababu hii ndio inafanya kazi hiyo. Inafanya kazi hii Sura Al-Fatiha inafanya hizo kazi. Kwa sababu ya nini? Uchawi upo na wachawi wapo, hawezi kuisha. Unaona? Lakini na kinga zipo tena patriotic hii. Wale Waisraeli wana kuba la chuma, japokuwa mwaka ule imefeli kidogo kule nani kwao kule Yerusalem pale wana kuba la chuma pale Haifa, kwa maana ya kwamba kombora lolote lile ukitupa Mitambo yao inafyatuka automatic kwenda kutimua lile kombora automatic. Wewe kwa mujarrad wewe umetupa kombora automatic wenyewe ndio wanalita kuba linalolinda anga, kuba la chuma linalolinda anga ya Israel pale Tel Aviv. Unaona? Lakini wao wachawi na Wapalestina wachawi. Makombora ya Palestina yametua safari hii. Wale Hamas yametua, yamefika katika malengo. Kwa hiyo inabidi Waisraeli sasa wakae upya kutizama mambo upya. Sasa na binadamu hawa wa aina nyingine wapo hivyo hivyo, na wewe lazima, wachawi wao wana kuba zao, na wewe lazima uwe na makombora yako. Na makombora ya Muislamu ni Suratul Fatiha, Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, Ayatul Kursi. Hizi ndio makombora yako. Ukitaka kupiga piga kwa hiyo, na ukitaka kujikinga kinga kwa hiyo, ili usilale ukiwa na wasiwasi. Ulale, unatakiwa ulale mtu na bukheri wa afya, unalala unapata usingizi, sio unaishi kwa wasiwasi na ile hali Suratul Fatiha unayo, itakuwa huna imani na Mungu. Umeelewa vizuri eh? Suratul Fatiha unayo alafu unayo na wasiwasi, haiwezekani. Kwa hiyo ni kitu kinachoaminika, ni kitu mujarrab, wala hakina wasiwasi, wala msipate tabu. Mtu akakufunga ilizi hapa na nyingine mkono huu na hivi na nyingine kiunoni, ili uwe umekomaa. Hapana. Soma Suratul Fatiha kuwa uradi wako asubuhi na jioni, Suratul Fatiha kila unachofanya, kwa sababu pia kuna a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitan. Hata kwa uchawi wa kishaitani, jini cheketu, unajikinga kwa yani ukienda kwa waganga wa kienyeji nakwambia wewe una jini, kuna jini umesibiwa na jini cheketu, yani jini cheketu maana yake jini mwanamke. Unaona? Si tunaishi mitaani huko, tunayasikia na tunaona watu. Idhan mimi ningependa kwanza tuwe na uhakiki wa Suratul Fatiha yenyewe, namna ya kuisoma, lakini tujue maana yake, tujue na siri zake, na tuitumie. Itumike Suratul Fatiha, itumike ndani ya sala vizuri, na itumike nje ya sala vizuri. Na watu kuishi na Suratul Fatiha ndio maisha mazuri. Na ndio maana wazee ilikuwa kila wakati Suratul Fatiha, ilikuwa kila wakati Qul huwallahu ahad, kila wakati. Wazee siri yao nini? Ukisoma kwenye vitabu unaikuta ile siri kwamba la wanajikinga, wanajua wenyewe. Kwa hiyo lazima tushikamane na Suratul Fatiha. Mmoja katika masahaba akiwemo Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, amefatana na yeye na masahaba wenzake katika safari walizotumwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakapita katika mji, wakamkuta mkubwa wa mji ule amegongwa na nge, na nge wa Arabuni kule tofauti na nge wa kwetu Kibiti, tofauti. Wale wa Arabuni wakali zaidi, wale wa Arabuni wakali zaidi, sumu yao manake ni kali zaidi jangwani kule. Waliomba malalo wale masahaba, wakanyimwa malalo. Nafikiri lugha hii ya malalo sote tunaijua, kwamba msafiri kaenda, jua limemchwea katika safari yake, kafika katika mji wa watu, kaomba msaada wa kupata mahala pa kulala na kula.
Wenyeji wale wakafanya khiana, hawakuwasaidia. Hamna hapa. Zamani kwetu nenda kalale kwa jumbe. Hamna. Haya, wamekusanyika hapo walipokusanyika, lakini mtu wao na ndio mkubwa wao katika mji ule amepigwa na nge na yuko kiguzoni kwa sababu kapata kichaa kwa sababu ya sumu ya mdudu yule. Wale wakaja kwambia, jamani, nyie mlofika hapa, mtu wetu kule limempata hili, jamani, mnajua dawa yoyote itaweza kumsaidia yule? Mmoja katika masahaba akasema, naam, naijua. Unaijua na atapona, twende. Wakenda. Kuna riwaya inasema akamsomea Suratul Fatiha siku tatu, na kuna riwaya nyingine inasema akamsomea Suratul Fatiha mara saba. Mara saba. Kwa kuwa kitendo hiki yule sahaba hakukipata kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani anayo Suratul Fatiha lakini hajawahi kufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii inafaa kwa hayo aliyoyafanya, wala masahaba wengine hawana riwaya hiyo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yule kafanya kwa kuwa alikubaliana nao kwa malipo maalumu ya kundi la mbuzi wasiopungua 100, akipona mtanipa, kwa sababu nyinyi mlitunyima pa kulala, sasa na hii sifanyi bure. Wale wakasema unachotaka tutakupa, wakampa. Basi wakakubaliana na kundi hilo la mbuzi, akamzingua kwa Suratul Fatiha, akaisoma mara saba, huku akikusanya mate na upepo akimpulizia kila mara. Baada ya muda, riwaya inasema fakaannama nashita min iqalin, kana kwamba vile mtu alifungwa kamba akafunguliwa akatoka mzima, kwa maana uchizi umemuondoka kawa mzima. Ala, pakazuka mjadala baina yake yule aliyefanya zinguo hilo na masahaba wenzake, huku wakiwa tayari wameshachukua kundi la mbuzi wao wanaondoka nao, mpaka wakafika kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zeruzeru umwite mlemavu wa ngozi. Someni kanuni zao mtaziona. Umwite mlemavu wa ngozi, aliyelemaa mguu usimwite kiwete, bali umwite mlemavu wa mguu. Unaona? Au umwite kizungu, albino. Umwite kizungu. Ukimwita kizungu haina tatizo, lakini ukimwita Kiswahili zeruzeru tatizo. Sasa mimi kidogo hapo huwa inanichekesha. Hichi kizungu kinaponya nini? Kinaondosha aibu gani? Na hichi Kiswahili kinaweka kasoro gani? Lakini ndio huu ulimwengu. Albino maana yake zeruzeru, albinism. Unaona? Sasa pia humu mitaani humu, hasa zilipo dhihiri hizi tiba za kisunna, baadhi ya watabibu wakawa wanawaponda wanaozingua, na ili hali wakawa wanajisifu wao wanaofanya ruqya. Yani ikiwa kwa Kiarabu inafaa, ikiwa kwa Kiswahili zinguo shirki. Pale kidogo nikasema huu ni mpango wa kuzuiana wateja waende upande mmoja, huku wasiende.
Ndio nilichokielewa mimi. Unaona? Ila kuna zinguo la halali na zinguo haramu, hiyo nakubali. Kuna ruqya ya halali na kuna ruqya ya haramu, hiyo imethibiti toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna ruqya, yani zinguo lisilofaa na zinguo linalo, yani ruqya inayofaa na ruqya isiyofaa, hilo lipo. Sasa huku sisi kimjini mjini hapa katika kutengeneza maisha yetu, sasa wateja tutawakosa, watakwenda kwenye upande mmoja. Sasa mtu anavutia wateja, sema huku kuna ruqya, msende kwenye zinguo. Hiyo ni sasa kwamba bwana yule sio zeruzeru, yule ni albino. Vichekesho hivyo. Sasa hisi kwamba hii itafaa, hii sura Fatiha hii itafaa. Hii ni jambo limemjia tu katika moyo wake, yani hii sura hii, manake wale ni Waarabu na Qur'ani imeshuka Kiarabu, na ile sura ni Kiarabu. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Naona ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Sasa yule sahabi kwa kuwa anajua Kiarabu, maani zilizomo ndani ya hii sura zimemuingia kweli kweli, akaona hata hili jambo hili nitavuka hapa hapa, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Na baadhi ya wanazuoni wanasema hata hilo zinguo lenyewe liko katika maneno haya mawili, iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, hapa kwa sababu kuna tauhidi kubwa hapa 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 ndo kwenye zinguo lenyewe. Lakini pia wanasahihisha wanazuoni wakubwa wanasema hapana, sura yote min awaliha ila akhiriha zinguo hiyo, kuanzia bismillahir rahmanir rahim mpaka waladdallin, hizi nguo. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yule bwana, mimi nimeangushiwa tu na Mungu katika moyo wangu nione kwamba hii itafaa, akatabasamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, basi na mie nipeni fungu langu. Mtume hakusema halali wala haram, kasema nipeni fungu langu. Akishasema nipeni fungu langu anamaanisha nini? Kwamba uliofanya huyu jamaa aliofanya ndo ndivyo hivyo hivyo. Kwa yule bwana akafurahi, kashinda, maanake walikuwa wenzake wanamjadili. Idhan Suratul Fatiha ni zinguo, zinguo kweli kweli. Ndio maana nasema tukimbilie wapi? Katika Suratul Fatiha. Na ile bana, licha ya kuwa hakufundishwa na Mtume, lakini ikawa ni takriri ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia alikuwa na muda wa kumuuliza Mtume kabla ya pale, lakini hakumuuliza. Kwa nini alifanya tu kabla ya kuuliza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati Qur'ani inasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Basi hayo yanahitaji uwanja mwingine. Almuhimu, hii ndiyo Suratul Fatiha ambayo mimi naiona katika maeneo mawili umuhimu wake. Kwanza, sisi tunaitumia katika ibada yetu ya kusali, lazima tuihakikishe ndiyo yenyewe, kwa maana kwamba tunaisoma ilivyo vilivyo, na huwezi ukaisoma mwenyewe vilivyo, wala huwezi ukatumia kaseti wala Google. Kwa ustadhi Google msende, nendeni kwa ustadhi yule pale imam kasoma hapa Sura al-Fatiha ndio yenyewe. Kwa hiyo yule anayetaka kujihakiki ende kwa imam. Unaona? Pia mtaa ule pale bondeni kuna madrasa kuna Shekhe Walidi, kuna Shekhe Alhadi, na nani ndio wataalamu wetu wa mambo ya tajwidi ya Qur'ani. Tusome Qur'ani vizuri, warattilil Qur'ana tartila. Kwa hiyo hii ni sura Al-Fatiha. Katika eneo hilo ni muhimu sana la kwamba ndio sura ambayo tunaendeshea ibada zetu, wala hakuna sura inayotosheleza badala ya sura Al-Fatiha, ila kwa eneo ambalo halina mwalimu yoyote wala nini yoyote. Kama unahifadhi aya utasoma hiyo aya, lakini hata hivyo unatakiwa ukajifundishe. Sasa maeneo kama haya tukibaki hatujui sura Al-Fatiha, hatuna udhuru sisi, hatuna udhuru. Lazima tuhakikishe tunaisoma sura Al-Fatiha kwa walimu wetu wanatusomesha, ili tuweze kusoma katika ibada yetu ya sala, na ili sala yetu iwe sahihi, kwa sababu hii sala ni muhimu sana. Ndicho ambacho utaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba kitu cha kwanza utaulizwa ni sala. Mimi huko kijijini huko nimepata kesi, nimeshtakiwa na ndugu yangu mmoja, kanishtaki kwa dada yetu, na dada yangu mwenye umri wa miaka sasa hivi tayari 100 na kitu. Mashtaka yamekwendaje? Palikuwa na maziko. Mimi nikasema jamani, nimeambiwa nisimame nizungumze. Nikasema ndugu zangu, sisi hapa tuko katika eneo Waislamu watupu 100 kwa 100, lakini hatusali, lakini tunafanya mambo ambayo tunawafanyia marehemu wetu tukidhania kwamba hayo yatatosha. Sababu sisi tukifiwa, kabla ya kwenda kumfukia mtu tunasoma Fatiha, tunasoma khitma, tunasoma tusomi, tunasoma khitma. Wengi wetu tunasoma khitma, unaona, tunasoma Qur'ani na tunatia nia thawabu ya kisomo hiki imwendee marehemu huyu, imfae, asiguswe na moto tena, ende peponi, fidaa lahu minan nar wa min adhabi alqabri wa min ahwali yaumi alqiyama. Tunafanya hivyo. Sasa nikawaambia, lakini mimi sina tatizo ya hii khitma, wala sina tatizo hii tahlili, wala sina tatizo ya taa yoyote atakayoifanya mtu anataka thawabu zake zende kwa marehemu wake. Mimi sina tatizo hilo. Tatizo langu ni kwamba sisi ni waombezi, tunamuomba Mungu kumuombea mwenzetu. Sasa kuna mambo mawili yanajitokeza. Kwanza, tunatazama sisi waombaji wenyewe. Huwezi ukenda kituo cha polisi kwenda kumchukulia dhamana ya ndugu yako aliyefukuzwa kwa kibaka, wakati na wewe mwenyewe kaka mtu ni wanted. Utakwenda hapa kituoni kweli? Wewe mwenyewe wanted, yani picha yako moja iko kule katika ubao wa pale reception polisi pale, kwamba huyu hapa ni wanted. Alafu unakwenda pale katika meza unamwambia yule unayemkuta pale wa polisi wa zamu, nimekuja kumchukulia ndugu yangu yuko ndani humo, kumchukulia dhamana. Utakwenda kweli? Na ukienda utarudi pale. Kwa hiyo dhamana imepotea, imepotea. Itabidi aje mtu pale yeye mwenyewe kwanza yuko salama, halafu ndio aanze kutafuta namna ya dhamana ya kumchukulia dhamana ndugu yake aliyoko kwenye kituo cha polisi. Sasa jamani, sisi kusali hatusali na wala marehemu hatutomsalia, licha ya kuwa ndio wengine baba yao mzazi, wengine ndio kaka yao baba mmoja mama mmoja, hawatomsalia, wataswali walimu. Alafu hii karamu iliyofanyika hapa meita sadaka, umeita sadaka. Sadaka hii inatoka kwa nani? Kwa watu wasio swali. Mungu hivyo atakubali kweli? Hatuoni kama tunacheza hapo. Sadaka inatoka kwa watu wa Sio swali, yani yale majukumu hawakufanya, wanafanya jambo la ziada. Mungu atakubali? Hawezi kukubali. Lakini sisi wenyewe tariku sala, unaona? Halafu tutamwombea mtu mwenzetu Mungu amsamehe, wewe mwenyewe kwanza. Sasa nikasema jamani, sisi tusome Qur'ani, na wengi wetu kwa kule Rufiji Kibiti wamesoma Qur'ani utotoni, lakini ndio hivyo tena, makuzi yanaleta matatizo. Nikamwambia jamani, wengi wenu mnakumbuka aya hapa Makafiri watapoingizwa motoni wataulizwa, ma salakakum fi saqar, kitu gani kilichokufanyeni muingie motoni? Makafiri watajibu, qalu lam naku minal musallina, hatukuwa hata katika wale watu wanaosali, sio min muqimi as-sala, sio wasimamisha, hata wale wanaosali swali sisi hatukuwemo. Maana kuna kusali na kusimamisha sala. Wale jamaa wanathibitisha wenyewe kwamba hata wale wanaosali swali sisi hatukuwemo. Maana humu msikitini humu kuna watu wanaswali swali na kuna watu wanakuja wanasimamisha sala, ni vitu viwili tofauti. Anayesimamisha sala ni yule ambaye anasoma Suratul Fatiha vizuri, mada zote zinapatikana, shadda zote zinapatikana, vituo sahihi, unaona hivyo, makhariji alhurufi ni sahihi. Huyo ndio anaosimamisha sala. Mimi na wewe tunaswali, na makafiri ndani ya jahannam wanasema qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imu almiskina wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina. Wakati huo ninasema maneno hayo, wa kunna nukadhibu biyaumiddini hatta atana alyaqin. Mungu kamalizia nini katika aya hii? Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'ina, haikuwafaa maombezi ya waombeaji. Mungu kisha sema toka zamani hata maombezi ya waombeaji hawa yatakuwa hayawafai. Qur'ani imesema. Wakati ninasema hivyo, yuko ndugu yangu mmoja, yeye ndo anatoa sahani ya chakula, manake mimi wadhi yangu umekuwa mrefu kama huu. Sasa akaona huyu atakatishaje, analeta sadaka. Jamani, haya kaeni mpate sadaka. Nikasema mmemwona huyu wewe ndugu yangu huyu haswali, sasa anatoa sadaka kwa sababu ananikatisha haya maneno yanamuumiza yeye. Ukitaka ikiwa yanakuumiza wewe swali tu. Sasa hivi ukichukua udhu tukimswalia huyu marehemu hapa, basi maneno kama haya wewe yatakuwa hayakuhusu. Na dhuhuri ikija tukiswali wewe yatakuwa pia hayakuhusu, yatahusu watu wengine. Wewe ukitaka kuchomoka katika jambo, toka katika ile sifa. Wewe toka katika ile sifa. Yule bwana akachukulia kwamba nimemwambia kafiri, ndio kenda kunishtaki kwa dada yetu, dada yangu mimi, baba mmoja, yeye ni dada yake wa mbali. Akasema bwana, yule kakaangu bwana, siku ile bwana mawaidha yake yote alinikusudia mimi, na mimi kanambia kafiri. Sasa nimekuja kushtakia dada. Na kwenda tena mara ya pili, naambia bwana, umeshtakiwa hapa kwamba wewe umemwambia kafiri. Nikamwambia hapana, mashtaka na yakana, mimi sikumwambia kafiri. Nimemwambia kwamba mtu atakayekuwa hasa, nimesema yoyote pale asiyeswali, maelezo ni haya, nimetomoa kwenye Qur'ani maneno haya, fama tanfa'uhum shafa'atu, hata marehemu kama alikuwa hasali, maombezi yetu yatakuwa hayamsaidii. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tusali, halafu na marehemu awe anasali, tukiomba dua ya kuziba ziba nyufa zitazibika, kwa sababu huwezi ukaziba ufa ukuta wenyewe haupo, utaziba hewani hivi kweli? Na sisi kwa marehemu wetu tunachofanya ni kuziba nyufa. Ukuta ilibidi aujenge mwenyewe marehemu toka akiwa hai. Kwa hiyo hata vile Mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza sisi Na ametuamrisha udhkuru mahasina mautakum, tajeni mema ya waafu wenu, maiti wenu, wakufu an masawihim, komeni, acheni kutaja mabaya yao waliokuwa wanayafanya katika uhai wao. Sawa ya Rasulullah, sam'an wa ta'atan. Mtume kakataza katutaka tutaje mema ya marehemu na tusiseme mabaya ya marehemu. Lakini sasa kuna marehemu mwingine toka siku ile ya kifo chake kile, ili watu wajue kwamba aliyekufa ni fulani, shiti utaje kwanza lile lake alokuwa nalo. Haya, unafanyaje? Kwa sababu unaweza ukaja msikitini hapa ukasema, jamani, bwana fulani Muhammad bin fulani amefariki. Watu katika mazingira ya msikitini ukishasema Muhammad Saidi au Abdallah Salim au nani, watu wasema huyu bwana tunasali naye hapa, maana majina si yanafanana. Humu ndani ya msikiti kuna Hamidi wawili, mimi na yule kule, unasikia, tunawajua mie, tunajijua. Basi pia inawezekana kuna Hamid na mwingine pia, unaona, kuna Abdallah zaidi ya wawili, kuna Salim zaidi ya wawili hapa, unaona. Lakini pia huko kwenye baa kuna Salim mwenzetu saizi anakunywa, au kuna Hamidi mwenzetu saizi anakunywa. Majina yanafanana. Taarifa inayokuja hapa lazima ghafla, Hamid amefariki. Hamid gani huyu tunasali naye hapa? Anasema hata huyo kuswali wapi na wapi. Haya, hapo tumetaja baya, hatujalitaja lile baya. Ili taarifa ya kujulikana aliyekufa fulani, lazima tutaje lile baya lenyewe, kwa sababu ndo aloishi nalo yeye mwenyewe mpaka anakufa nalo, na tangazo lake la kifo si tutaje lile. Unaona, ndivyo itavyokuwa. Sasa mimi ningeomba jamani, tujiandae hata matangazo ya vifo vyetu yawe salama. Watu wakisema yule tunasali naye, sema ndio nani sasa hivi hapa kutoka Isha bwana, tulikuwa naye hapa sasa hivi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Unaona, yani Mungu anatusukumia tusome hitima angalau ndogo hiyo, ile inna lillahi wa inna ilaihi, hitima nayo, lakini hitima ndogo, si aya hiyo. Hitima someni angalau hiyo inna lillahi wa inna, maka hiyo haina kugawa juzu. Kugawa juzu ni mtapoteza time. Angalau inna lillahi, hitima angalau ndogo hiyo. Unaona Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aya sio aya ya Qur'ani, aya katika surati al-Baqara. Mtume ametutaka tuisome hiyo wakati tutaposikia habari ya msiba, hata kama tumepotelewa na kiatu. Yani umenani umeibiwa kiatu na kibaka kaiba, unasema inna lillahi wa inna, kafa mtu, inna lillahi wa inna ilaihi, yani itima sawa sawa, umejichoma sindano, umepoteza simu, inna yote inna lillahi, yani itima tu. Sijui mmenielewa vizuri. Yani wakati mwingine pia tunagawa juzu, mwingine hataki kupokea, hataki kusoma hitima, unamshangaa. Ile inna lillahi unasema sio hitima ile. Ni ile ile inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sasa watu tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wewe mtu wenyewe nani? Unaona? Ni mtu ambaye kweli tunaye msikitini, tunakuaga naye. Lakini ikisemwa sio yule huyo, yeye mara nyingi baa ile pale. Haya, tumetaja baya, hatukutaja baya. Mungu na mtume aliyekataza tusitaje baya la marehemu, tumempinga hatujampinga? Lakini tumelazimika kwa sababu hatojulikana mpaka tutaje. Sasa ndio nasema kwamba tujitahidi ili tusije tukawalazimisha wenzetu walio hai kutangaza vifo vyetu kwa kutumia anwani mbaya. Watangaze vifo vyetu kwa kutumia anwani nzuri, kwa maana ikisema yule aliyokuwa tunasali naye ndio yule yule, tunasali naye mpaka lisha mzima. Unaona hivyo? Si huwa tunasemaga mzima wala hiyo Mungu halajali mzima. Kumbe tia wewe toka siku uliopewa uhai wewe ni pia na umauti unao. Kwa hiyo tujitahidi kufanya mambo vizuri ili Tukutane na Mungu vizuri, na kama hivi ikitangazwa kifo chetu, Hamid mimi au Hamid yule, wakisema Hamid Abdurrahman, yule bwana anaotangazaga na ni katibu wa msikiti wa Kionga pale, au Hamid Masudi Jongo, yule bwana imamu wa msikiti wa Manyema bwana, inakuwa kidogo nafuu. Unaona hivyo eh? Nafuu si nafuu, nafuu. Katibu wa msikiti wa Kionga, imamu wa msikiti wa Manyema. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ijapokuwa pengine imamu mwenyewe nao wa mwangu mwangu, lakini kwa kujisemea wazalamu, lakini ndio imamu hivyo. Hivyo imamu wa mwangu mwangu. Unajua, usifikirie kwamba ukiwa imamu ndio umepona. Mtu mmoja alikuja pale kaibiwa viatu vyake, akanambia wewe unaweka wezi hapa. Yaani mimi naweka wezi pale kwa sababu tu kaibiwa yeye viatu vyake. Kwa hiyo akitoka pale anasemaje? Msikiti wa Manyema wezi na imamu wao ndio yani ndio hivyo. Kwa hiyo imamu wa mwangu mwangu. Siku moja mwizi kakamatwa kule aliiba viatu. Sasa walivyomleta kwangu ofisini kwangu, mimi nikasema tena kwa huko ofisini tena hawezi kuuawa, kwa sababu mlete tumuue. Nikamwambia huyu mmeshamsalimisha, kisha salimika, sheria ichukue mkondo wake. Wanasema maimamu wengine wanafuga wezi, yani ina maana mimi nakula naye njama yule aibe viatu, alafu baadaye tunakutana kwa huko tunagawana kweli. Sasa huyo imamu ndio imamu wetu wa mwayangu mwayangu. Katika nchi nyingine imamu atakumuona umuone, wala huwezi kudani. Sasa ndio haya yanayotukuta, hayo ndio yanayotukuta. Idhan mimi sina zaidi ya kuzungumza, kama nilivyokuambia, hii Suratul Fatiha ni sura adhim, ni sura ambayo ilihitaji sisi wenyewe tuboreshe kwanza ili kuweza kupokea, na mimi pia niboreshe niweze kuzungumza, lakini haya maboresho bado sijayapata. Unajua kwa sababu ya nini? Kwa nini sisi tutakosa ubora? Nataka nimalizie kwa kusema kwamba tunakosa ubora, hatutekelezi fardhi kama inavyopaswa, lakini pia baadaye hatutekelezi nawafil, sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam za ziada kama inavyopaswa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi al-Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, mwenye kumfanyia uadui wali wangu huyo nimemtangazia vita. Wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na mja wangu hajapata kujisogeza kwangu kwa kitu ninachokipenda zaidi kuliko yale ambayo mimi nimemlazimisha ayafanye. Mungu anakupenda sana, ujisogeze kwake kwa kufanya yale ambayo wewe amekulazimisha, yeye amekulazimisha wewe. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya binnawafili hatta uhibba, na hatoacha kuendelea mja wangu anajisogeza kwangu kwa nawafil, yani sunna sunna hizi. Msidharau sunna sunna. Kuna mtindo wa kujiita sisi watu wa sunna, lakini sunna zenyewe hazifanyiki. Narudia tena, umezuka mtindo wa kujiita kwamba sisi ni watu wa sunna, lakini sunna zenyewe hazifanyiki, yani huzioni sunna zikifanyika hata kwa wale watu ambao wao wamejihusisha sana kuliko watu wengine, wao kujiita watu wa sunna, lakini sunna zenyewe kwao hazifanyiki, ila baadhi yake zile nyepesi, maana hakuna sunna nyepesi kama kuachia ndevu nyepesi kuliko sasa sisi zinaota wenyewe, unazimwagia mbolea hizi ni sunna, unaona. Bali wengine wanasema fardhi, au sio bwana? Ni wajibu kuachia ndevu. Wanastashhidi kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema ufu liha, ziachieni ndevu. Hiyo ni kauli thabiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa khalifu almajus wa qusu shawarib, yani Kuweni tofauti na majusi na kateni masharubu. Kwa hiyo suala la kuziachia ndevu ziwe nyingi ni sunna kwa sisi tunaosema ni sunna, na ni wajibu kwa wale wanaosema wajibu, lakini kauli imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunakuja, ina kazi, ina ugumu. Kuziachia ndevu kuna ugumu? Hazina ugumu. Unaona? Mimi nimeweka zangu pesa kiushikaji, zina ugumu? Hazina ugumu. Unaona? Hazina ugumu. Njoo katika sunna ngumu ngumu kidogo, sunna ya kutoa, sunna ya kuwapikia watu chakula waje kula kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume na kama walivyokuwa wanafanya masahaba. Sunna ya kutoa sadaka mkono wa kulia wa kushoto usijue, hiyo ndo sunna ngumu ngumu. Hasa sunna ya kutoa, sunna ya kutoa ngumu wewe. Si hapa tumeahirisha hapa mchango hapa jamani, ngoja kwanza mpaka shehe aseme, kwa sababu ni sunna ya kutoa sadaka. Unaona? Kwa hiyo sunna hizi nani? Halafu nyinyi watu wanaojihusisha na sunna kuliko wenzao, wao wanasema ndio watu wa sunna. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, nilikukatazeni msiyatembelee makabri. Ala fazuruha, sasa yatembeleeni, fa innaha tudhakkiru al-akhirah, makabri kuyatembelea yanakumbusha akhera. Mshawaona watu wa sunna wanakwenda makaburini kuyatembelea makaburi, na hii ni hadithi imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume aliifanyia kazi. Alikuwa kila siku, kwa mujibu wa riwaya ya Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anasema Mtume alikuwa anakwenda kila usiku katika makaburi ya Al-Baqi' Al-Gharqadi, pale makaburi ya Baqi', unaona, na anafundisha kuwafundisha masahaba akiwemo Bibi Aisha, ukifika kwenye makabri sema assalamu alaikum ahla diyari min almu'minina walmuslimina wa inna insha Allah bikum lahiqun nas'alu Allah lana wa lakumul afiyah. Haya ndio maneno ya kusema wakati unapozuru makabri. Amefundisha nani? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna hii inafanyika? Inafanyika kwa nguvu? Haifanyiki kwa nguvu. Kwa sababu ya nini? Sunna yenyewe hii maana inabidi uache kazi yako utoke ukazuru makabri, unapoteza muda, unaona hivyo, na huko na business zako na shughuli zako na mipango yako, unaona hivyo, alafu urudi, unaona hivyo, kazi kubwa. Lakini mtu mwingine anafanya sunna. Siku moja nikamkuta mtu wa sunna mmoja kakaa katikati ya njia pale shule ya Uhuru, mimi nakwenda kudoea daladala pale, anakunywa maji ya glasi juisi pale anakunywa, kachutama. Nikamtizama nikaona, nikamtizama shape yake nikajua huyu ni katika wale wanaojisema ni watu wa sunna. Lakini mbona umekaa katikati ya njia? Kwa nini usikae pembeni mahala ukanywa? Unaona? Lakini yeye kaiona sunna ni kuchutama pale katikati ya njia, na kwa sababu nini? Ile rahisi sana kunywa, yenyewe nyepesi, simple. Unaona? Sasa mimi nataka sunna hizi nyepesi tufanye, ambazo hizi zitakuja tilqaiyan, Ndevu ukiziachia zinakuja, hazihitaji mbolea wala nani, zitakuja wenyewe tu. Na zile ngumu ngumu kidogo tu tufanye, ndio tutakuwa watu wa sunna wa kweli. Na ngumu ngumu tufanye. Unaona? Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, Kutabasamu kwako mbele ya uso wa ndugu yako Muislamu ni sadaka. Sasa wewe unakunja uso kila wakati. Sasa sunna kukunja uso au sunna kutabasamu? Baada ya adhana hii, kama mnakumbuka, muadhini wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa nani jina lake? Bilal ibn Rabah. Na mwingine alikuwa nani? Abdullah ibn Ummi Maktum. Bilal ibn Rabah al-Habashi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alihamia Sham. Alihamia Sham, Syria. Alipohamia Syria, Bilal ibn Rabah kakaa alivyokaa, utawala wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu umepita, ukaja utawala uongozi wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Wakati wa utawala wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, Sayyidina Bilal ibn Rabah kule Sham akaota ndozi, kamuota Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bilali, mbona umeniacha, umenihama? Ndozi ile Bilali kaichukulia kama ilivyo, kama alivyoota, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man raani fil manami, mwenye kuniona usingizini basi ndiyo mie. Fa inna shaitana la yatamathalu bi, shaitani hawezi kujifananisha na mie. Shaitani ujanja wake wote hawezi kujifananisha na mimi mpaka amuoteshe mtu na awe ndio yeye. Hapana, anayemuota mtume ni mtume huyo. Hata hapa Tanzania ukiota siku moja umeonana na Bwana Mtume ndo yeye. Bilal ibn Rabah alipomuota mtume anamwambia, bwana wewe mbona umenitenga? Akaelewa kwamba anatakiwa arudi wapi? Madina. Akafunga safari mpaka Madina. Watu wa Madina walimuona Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, sala ya dhuhuri ya walasiri ikaadhiniwa na Bilal, kwa sababu kila mmoja alikuwa na shauku baada ya kumuona Bilali asikie sauti ya Bilali alipokuwa akiadhini kama wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mungu alimjalia ana sauti nzuri kali, sauti nzuri kali, isipokuwa ulimi wake ulikuwa hauwezi kusema shini, unaweza kusema sini tu basi. Hakuna ndimi kama hizo, zipo hizo. Yaani watani wangu kusini wa Makonde, ukitaka kumwambia aseme sasa atasema chacha, au si? Sasa Bilal bin Rabah hawezi kusema shini ile ashhadu an la ilaha illa Allah hawezi. Alikuwa anasema ashhadu an la, kwa sin. Alikuwa anasema hivyo ashhadu an la ilaha illa Allah. Lakini hiyo kwa Mungu ilikubalika tu kwa sababu ya mtu wenyewe anayeadhini. Alipoadhini Bilali siku ile katika mji wa Madina, wa wakati huo ushapanuka kidogo, lakini sauti yake, kwa sababu alipanda juu na sauti yake ikasikika. Hakuna aliyeuliza huyo ni nani. Kila mmoja kwanza alijua kwamba huyo ni Bilali, hata wale wasiojua kwamba Bilali amekuja au hajaja, lakini ile sauti kila mmoja alijua kwamba huyo ni Bilali, na kila mmoja walianguka kilio kulia. Unajua wanamlilia nani hapo? Wanamlilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu ya nini? Walikuwa wamezoea baada ya adhana hiyo wanasalishwa na nani? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chao. Lakini siku hiyo baada ya adhana hiyo watasalishwa na nani? Na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Wanampenda, lakini sio kama walivyokuwa wanampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mjue kwamba kulikuwa na watu huko nao ni masahaba wa Bwana Mtume, akiwepo Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye adhana yake hata siku Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kuufungua mji wa Makka, pakatokea ubaguzi wa rangi kidogo. Mamwinyi wa Kikuraishi walioingia katika Uislamu kinguvu nguvu, kwa kuogopa sasa, wakasema basi ikiwa hivyo kuadhini na adhini mia. Akatokea mtu mmoja akasema leo naadhini basi kila siku huyu tu. Unaona? Akapanda akaadhini mwanzo mpaka mwisho. Kuadhini pamesaliwa dhuhuri. Kisha baada salati dhuhuri, malaika wa uwingu wa kwanza wameshuka kumshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamuuliza, leo mbona hapa kusaliwa dhuhuri hapa? Mtume anawauliza, he, vipi? Sasa hatukusikia adhana. Yani malaika wa uwingu wa kwanza, adhana haendi mbali huko, zaidi ya hapo katika uwingu wa kwanza. Malaika wa hawakusikia adhana, wanasema hatukusikia adhana leo. Akasema tatizo sio mukabir sauti, tatizo muadhini. Akasema kwa sababu aliadhini kwa kedi, kwamba itakuwaje huyu Ibn al-Aswad aadhini mbele yetu hapa leo, na sisi ndo mamwinyi wa Makka, na watu wameingia katika Uislamu kiumwinyi. Walipoambiwa tu man dakhala dara Abi Sufyani fahuwa amin, yani Abu Sufyani aliona fakhari ile kumtume kutoa tangazo kwamba watu wakiingia, atakayeingia ndani ya nyumba yake tu basi yuko salama. Maki walijali umwinyi wao, hawakujali dini. Kwa hiyo hata yule muadhini wa siku zote wa Mtume wakasema itakuwaje naadhini mie leo? Kijana mmoja wa Kikuraishi ndo akaadhini, lakini adhana ile haikusikika, haikupanda, haikusikika na malaika wa mbinguni, mbingu ya kwanza. Ikabidi alasiri sasa arudi mwenyewe Bilal ibn Rabah akaadhin na hiyo hiyo ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaona, malaika walishuka tena wakasema sasa pameswaliwa baada ya adhana. Na hitimisha maneno haya kwa sababu ya nini? Innamal a'malu binniyat, hakika ya kusihi kwa amali inahitaji ikhlas, inahitajika ikhlas, yani ikhlas alibada lillahi azza wa jalla. Tufanye ibada kwa kumlenga Mungu tu. Tukilenga kitu kingine tu kidogo, tumeharibu ibada zetu. Tujitahidi, tunyoshe nia zetu, tufanye ibada kwa kumlenga nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumetoka kudurusu Suratul Fatiha ambayo inasema iyyaka na'budu, ni wewe tu tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Alafu pia matamshi yaliyomo ndani ya Suratul Fatiha, ukiwa unasalisha watu na unasali na watu, unasema sisi tunakuabudu wewe tu na sisi tunaomba msaada kwako, unasema sisi. Na ukiwa peka yako unasali chumbani kwako peka yako, unasema hivyo hivyo iyyaka na'budu, husemi iyyaka a'budu kama kunuti. Kunuti si tumefundishwa, ukiwa unasoma kunuti katika sala ya jamaa na wewe imamu unasema Allahumma hdina fi man hadaita. Ukiwa unasali peka yako unasema Allahumma hdini mimi. Unaona? Lakini katika Fatiha hakuna kuibadilisha, hivyo hivyo ilivyokaa. Unajua kitu gani hii inatufundisha kitu gani hii Suratul Fatiha? Inakufundisha kwamba hata kama unaswali na mhalifu wako, unamshuku nyumbani kwako, lakini ndio yumo katika sala ya jamaa, Naye muombee dua, unamuombea dua ataka usitake. Ihdina sirata almustaqim. Sijui mnaelewa? Ihdina, tuongoe njia iliyonyoka, wewe na mgomvi wako, na mgomvi wako mwingine unamshuku. Wakati mitaa mtu wakati mwingine mtu unaswali naye lakini unamshuku tu. Maana akifika mtaani kwako anadengua kofia na nini, anapita pale kwako. Na mkeo anachambua mchele bwana, anamuona. Unaona anachagua mchele uani. Na wewe ile inakukera, lakini ukifika msikitini ihdina, yani wewe na yeye. Ni sura inayotufundisha umoja na mshikamano katika hali zozote zile. Ni sura inayotufundisha tuwe na umoja na mshikamano hata katika hali ya khisam. Mtu humpendi kwa njia yoyote, lakini katika sura al-Fatiha naye unamjumuisha. Imamu anaweza kuwa na maamuma asiyempenda huku, lakini katika sura al-Fatiha inabidi amjumuishe, aseme ihdina, asiseme ihdini kwa sababu jamaa liko nyuma hapa, hata aseme tu ihdina as-sirata al-mustaqima, ihdina, iyyaka na'budu wa iyyaka, asiseme iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in. Hapana, lazima amjumuishe na huyu. Na wewe maamuma wakati wa kusoma surati Fatiha hivyo hivyo, huyu imamu vile vile, kwamba imamu mwenyewe huyu, lakini hata hivyo iyyaka na'budu pamoja na imamu wako. Hiyo ndio surati Fatiha jamani, hiyo ndio surati inatufundisha tushikamane katika hali yoyote ile, na ndio maana inahitaji ikhlasi na utakasifu wa moyo ili usali. Kama huna ikhlasi na utakasifu wa moyo, swala itakushinda. Hautakiwi hata siku moja uje msikitini unasali hapa, alafu kuna mtu umpendi bado unamkumbuka ndani ya swala. Kwa ile kuwa una kiubinadamu lazima utakuwa kuna yupo tu usiyempenda. Unaona? Kiubinadamu sisi tulivyo hivi katika maisha yetu lazima kuna kuwa na mtu tu umpendi tu. Unaona? Sawa sawa imam au maamuma, wewe naye sawa tu. Wewe utakuwa imamu hapa, lakini na yule jamaa ana hela. Atasikia siku hata sadaka akupi mwezi Ramadhani, unampenda tu. Sina kwa sababu huyu bwana hije bakhili hili bwana. Mimi imamu hapa. Futari bwana. Lakini unapoingia katika sala achana na hayo yote. Ndiyo maana ya ihdina. Unaona? Achana na yote. Ingia katika sala na unaosali nao wote ni nduguzo. Na ndiyo maana ukimuona mtu anasali, muombe Mungu aitakabali sala ile, kwa sababu yule anavyosali anakujumuisha na wewe. Ikikubaliwa ile na wewe umo. Ukimwona mtu anasali sala ya sunna, muombe Mungu, Mungu aitakabali ile sala. Kwa sababu ya nini? Yeye alipokuwa anasali pale kakuingiza na wewe. Kwa hiyo ikikubaliwa ile na wewe umo. Sijui mmenielewa? Hiyo ndio Suratul Fatiha mkao tu walivyotufundisha, walivyotusomesha mashehe huko. Wametusomesha hivyo kwamba ikikubaliwa ya ile anayosali yule peke yake ndio na wewe umo. Sasa ukisema kwamba yule ana kiswali nini, basi na wewe ndio hivyo imekula kwako hiyo. Si kuna watu wanafikia kusema kwamba anasali kiswali nini? Bwana wewe anasali, na kama kuna dhambi unaijua kaifanya, pengine kesha tubu, kesha ingia katika wale inna Allah yuhibbu tawabin, unajua wakati anasali pengine sala yenyewe ndio ile ndio ya toba ile, anatubu vile. Mtu akitubu sana piga rakaa mbili, pengine ndio inaweza kuwa ndio ile. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana, tusibughudhi ibada ya mtu anayefanya, bali tumuombee dua mwenzetu atakabaliwe katika ibada yake, na hasa hii ibada ya sala, kwa sababu anasoma sura al-Fatiha ambayo inatujumuisha na sisi tusiosali, mpaka tumekaa msikitini tunaongea tu, mwenzetu anapiga rakaa nyingi. Lazima tuwe tupendane, na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabu, hamtoingia peponi mpaka muwe waumini wa kweli. Muumini wa kweli ni yule ambaye akimuona muumini anasali anapendezewa na ile sala. Masahaba walikuwa wanasifu sala ya Bwana Mtume kwamba walikuwa wanaiona nzuri, ma ahsanaha.
Unaona? Wanasema hivyo sala ya Bwana Mtume na wanajiunga. Hii tarawih imeanzaje? Si walimuona Mtume anasali wakaiona sala ile nzuri wakakimbilia na wao, na siku ya pili wakaarifiana wakawa wengi. Unaona? Wewe unamuona mtu anasali sala nzuri alafu unasema kiswali nini? Bugdha yuko katika dini. Sasa tusipoteze muda na kusudia ikhlasi. Na Mungu anasema katika Surat Al-Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Hunafa, mnajua maana yake hunafa? Hunafa jamu ya hanif, na hanif yani mail, ni kitu kilichopindia upande ule wa haki, umeelemea kule, ndio hanif. Hanif sio kunyoka. Ihdina sirata almustaqim, njia ndio imenyoka, lakini wewe unatakiwa upindie kule kwenye njia iliyonyoka. Sijui mmenielewa? Sisi tunatakiwa tuwe hunafa, yani tupindie kwenye njia, kwa sababu njia si iko nyingi. Sasa wewe pindia huku, ihdina sirata almustaqim. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe hunafa, wayuqimu naona mailina, wayuqimu sala, wasimamishe sala, wayutu zaka, dhalika dinu alqayyim. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa. Kwa hiyo wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina, ikhlasi jamani, ikhlasi na kazi kubwa, uzito mkubwa, mlima mkali sana kuliko sekenge ni hiyo hiyo ikhlasi. Ria ni shirki, ria ni kitu kibaya, ria ni adui wa amali zetu. Tujitahidi kujiepusha na ria, kufanya kitu ili watu wakuone waseme. Thawabu zako zitakuwa ni kule kusema kwa watu. Sasa siku ya Kiyama utajikuta mtupu. Wajadu ma amilu, aya inasema. Basi nisipoteze muda, mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi niliyoyasema yawe ya kweli, anijalie mimi niliyoyasema yaingie katika nyoyo zenu, kwa sababu mimi sina uwezo wa kutumbukiza jambo ndani ya nyoyo zenu ila ni Mwenyezi Mungu mwenye uwezo huo. Ajalie Mwenyezi Mungu katika watu nyinyi mnasikia maneno fayattabi'una ahsana. Na pia Mungu akikujalieni mkiingia peponi siku ya Kiyama mkiniona, na mtaniona tu, basi mwambieni Mungu na yule naye rafiki yetu tulikuwa mnanipa lifti, kwa sababu kule inaruhusiwa kupeana lifti siku ya Kiyama. Yaani ukigoma kwamba Mungu mimi siingi peponi bila jongo, unaona, basi Mungu ataona naingie na huyo jongo ili tupeane lifti siku ya Kiyama. Kwa sababu sina amal ambayo hiyo inaniaminisha kwamba mimi nita kuingia peponi, lakini mimi ninaamini nyinyi mnazo amal ambazo hizo inatarajiwa sana mtaingia peponi. Kwa hiyo naomba shafaa yenu siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu, na mimi mnishafiie, mniombee. Tuombeane, mimi naombeni nyinyi, lakini na nyinyi mniombee na mimi. Ila pia mkisikia nimekufa, basi niombeeni dua kwamba lo, yule kijana tulikuwa tunamjua yule bwana, na wale wanaoniona mzee waseme hivyo kwamba yule mzee tulikuwa tunamjua. Basi rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghilla. Watu tumeongozwa na Qur'ani, tuombeane dua, tuombeane dua, muwe mnanikumbuka na mimi niwakumbukeni, tuwe tunaombeana dua, kwa sababu hii Allah, rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Si umewakumbuka hao? Umewakumbuka. Tukikumbukana tuwe tunaombeana dua sawa sawa, tumekufa au tuko hai hivi. Maana hii maghfira na rehma naitaka hata hivi sasa hivi na mambo yangu mimi. Unaona? Sasa kama sikuipata hata sasa hivi, vile mambo yangu yatakuwa. Nataka dua zenu hivi sasa, niko hai, nataka dua zenu nikifa. Na mimi hivi hivyo nakuombeni nyua hivi, mko hai, Mungu akurehemuni, mambo yenu vizuri, na mkifa pia Mungu akurehemuni, ili mradi kwamba mimi naomba nyinyi munitangulie katika kukubaliwa kuliko hata mie. Unaona, mimi nipate lifti, kwa sababu ukiwa unapewa lifti una gharama ya mafuta.
Ukiwa unapenda unapewa lifti unakuwa huna gharama ya mafuta, hata gari ikiharibikiwa au ikiharibika wewe huna mchango wa spare. Unaona, ndio raha ya lifti hiyo, au sio bwana? Na mimi ninataka lifti kwa sababu ya nini? Siwezi kufanya matendo kama mnayoyafanya nyinyi. Matendo mnayoyafanya nyinyi, baadhi yenu mmekesha mwezi wa Ramadhani, na mmekesha kusali, mmekesha kusoma Qur'ani, mmetoa sadaka nyingi nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Mimi sikukesha, sikusoma Qur'ani inavyotakiwa, wala sikutoa sadaka inavyotakiwa, ila namuomba Mwenyezi Mungu mnipe lifti, yani muwe na huruma ya kupeana lifti. Mkiniona njiani na gwaya gwaya katika sirata, mguu shimoni, mguu juu ya nani ya bana, Mungu mpitishe huyu twende naye peponi. Mungu atakubali. Mungu hana, yani Mungu anafurahi tu ukimwombea mwenzako. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.